Tumekuwa tukifunzwa na Mtakatifu kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu. Last Sunday tuliweza kuona how Mkristo anaweza ishi a life of fruitful. Na tukaona ya kwamba wale watu wote waliweza kupatiwa ahadi zao ni watu walitembea na Mungu. Ni watu walikuwa na matunda ya Roho Mtakatifu. Tukaona ya kwamba ni mzuri na kila mtu juu ya maisha yake Mungu kuna kitu Mungu anaangalia. Tukasema ya kwamba God is looking for something from you. So God is looking something ndani yako. Wakati Mungu alikuita kuna kitu Mungu anaangalia. Tukaona kwamba Mungu anaangalia kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu. Na tukasema ya kwamba Holy Spirit of God help a believer to bear fruits by developing 9 attributes in their lives. Tukaona 9 attributes in the life of a believer. Tukaona ya kwamba those attributes were called fruits of the Holy Spirit. Tukaona those attributes inaitwa matunda ya Roho Mtakatifu. Na ninaamini ya kwamba mnakumbuka those attributes za Roho Mtakatifu. Naamini ya kwamba mnaikumbuka watu wa Mungu. Yes. I believe kila mmoja wenu, sijui kama nani anaweza tukumbusha those 9 attributes ya Roho Mtakatifu. Na tukasema hiyo ndio inaitwa fruits of the Holy Spirit. Tukasema ya kwamba ili Mungu aweze kugawa, kupatia, kurelease the inheritance in the life of believers, kuna kitu Mungu anataka kutoka kwetu. Yes. Naomba ya kwamba kama microphone iweze kupatiwa. Na hivi vijana mnachelewa, wanachelewa sana wa mashine. Sasa sioni akina Jorogea kwa wapi. Wanachelewa sana. Na hii ni mwaka ingine. Sasa kama tunataka kuwa mwaka wa ulinzi, watu wa media wanafika mapema, lakini hao hiyo group ingine inatoa hizo dudu wanafika mapema. Hao wengine wanachelewa. So naomba ya kwamba Asha mmoja achukue microphone aweze kuweza kupeana. So tusema ya kwamba a fruitful is God's purpose for you. Na tukasema to be fruitful means full of fruits, kuzaa matunda. So nataka nikumbushwe those 9 attributes of the Holy Spirit. Kwa wale walikuwa Sunday, ni mzuri wanikumbushe ni gani na gani. Yes, sema moja tu kama unaweza kumbuka kwa haraka sana. Yes, thank you, Baba Marilyn, thank you.
Kuna mambo ya upendo.
Thank you. Asante, God bless you. Hiyo ni moja. Asante. Ingine tukumbushwe haraka sana, na mnazijua tu. Tulisoma. Tukasoma haraka, naomba mnikumbushe.
Bwana asifiwe. Hiyo ingine ni kuishi maisha ya maombezi.
Kuishi maisha ya maombezi. So ingine nikumbushwe those 9 S attributes na the dio fruits of the Holy Spirit.
Kusoma neno la Bwana.
Yes.
Kusoma neno la Bwana.
Kusoma neno la Bwana. So thank you. Yes, thank you. Ukumbuke kitu tulisema Sunday. Thank you. Mungu ambariki kwa wale wanakumbuka. Wow, hiyo ni mzuri. So that's good. Thank you. Hallelujah. Asante, tukumbushe Mama Abi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fruits of Holy Spirit, tusema kuna gentleness, there is joy, there is peace, self-control and discernment.
Thank you, God bless you. Tumpigie makofi maana amesema karibu kumaliza zote. Thank you, God bless you. Tulisema ya kwamba those attributes or those fruits of the Holy Spirit and love, tukasema caring for others more than you care for yourselves. Caring others more than you care for yourself. Tukasema joy. Tukasema joy, happiness, cheerfulness and delight. Tukasema peace. Gift from God. Tukasema patience, uvumilivu. Na hapo ndio tunaona kina mtu kama, tukasema mtu kama Caleb alikuwa na nini? Na patience. Aliweza kuvumilia kwa miaka 45 ili aweze kuweza kunyakua mlima Hebron, na ilikuwa the best inheritance. Alikuwa na nini? Na uvumilivu. Tukasema kindness, putting others first. Na tukamlete sasa huyu mama anaitwa Rahab. Rahab akaambia Yakobo, walete watu wote kwa nyumba yako. Yes, putting others first. Yes, tukaona tena goodness, akaonyesha uzuri, wakaishi na kabia ya kwamba Rahab akaambia muweze kuogea uzuri wa Mungu wa Hibrania. Tukaona ingine ni faithfulness. Tukamwona nake mama moja alikuwa anaitwa Ruth, naye Ruth aliaminika na wakatembea na Naomi, akaaminika akiwa mikononi. Naomi akamwamini Ruth. Yes, na wakatembea naye, na tukaona Ruth akiapa akasema watu wenu watakuwa watu wangu. So tukaona ya kwamba hiyo tena ni tunda moja ya ile. Tukasema tena gentleness, being able to discern when utatumia neno mzuri. Gentleness. Yes. Ni neno gani utatumia? Tunaona ya kwamba Caleb na Joshua wale waliweza kupata ulinzi, even though ule mji walituma wa Yeriko ulikuwa na kuta kubwa, ulikuwa na vijitu, lakini tukaona ya kwamba wawili wa wale ndio waliweza kudiscern, kuongea neno ya kutia watu moyo. Hawakunena neno ya kuvuja Waisraeli moyo. Tukaona 10 wa wale walinena maneno ya kuwavuja moyo, lakini hawakuweza kupata ulinzi na hatukuwasikia tena. Lakini tukaona Caleb na Joshua tukaweza kuwasikia, maana walitumia neno mzuri ya kuwatia moyo. So tukaona ni mzuri watu wa Mungu, wakati tunaingia mwaka wa inheritance, ni mzuri Roho Mtakatifu atusaidie ile maneno tunatumia kwa watu wetu. Wakati mtu anapitishwa katika jangwa, wakati mtu anapitishwa katika mambo mazito, Roho Mtakatifu akusaidie, akupatie discernment, ujue ni neno gani utatumia kwa kumtia moyo. Maana kuna watu wengi hufuja watu mioyo, na hao they are not a part of God inheritance for this year. Wale wako na hiyo a part of God inheritance ni watu wale wana discern, wana weza kutia watu moyo. Tukaona ingine self control, ni kuweza kuhelp, kusaidia mtu aweze kuidentify the weakness area, pahali ako weak, pahali ako weak. Anamwambia jikase, endelea. Lakini si ukijua weakness ya mtu, si kutumia hiyo weakness kama lungu ya kumpiga, si kutumia hiyo weakness, yes, kama fimbo ya kumumaliza, lakini kumsaidia katika weakness yake yote. Tunaona ya kwamba akina Miriamu kuna vile waliangalia udhaifu wa Musa, yes, na Haruni. Vile Mungu alikuwa anatumia Musa, walikaa chini wakaanza kusengenya Musa. So kupitia kwa weakness ya Musa, Miriamu wakaitumia kama lungu ya kupiga mtumishi wa Mungu. Na unaona ya kwamba hawakuweza kufika katika ile nchi, naye Mungu akawapiga na ukoma. So watu wa Mungu ni mzuri wakati unaona kuna weakness ya rafiki au ya mshirika au ya mmoja wetu, ni mzuri kumtia moyo, lakini si kumvunja moyo. So tukaona ya kwamba wale watu Mungu aliwaita akina Adamu, akina Isaac, akina Jacob, akina Ishmael, wote Mungu aliwaita wawe waishi maisha inayozaa matunda. Na tukaona kwamba Christian were called to be fruitful. So siku ya leo kwa kifupi sana nataka tuweze kufungua Yohana 15 pahali tulisoma. Pahali tulisoma tunataka kufungua hapo tuweze kwa haraka sana mstari wa 5 mpaka wa 8. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me you can do nothing. If anyone does not abide in me, if anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burned. 7, if you abide in me, if you abide in me, you will ask what you desire, and it shall be done for you. Verse 8, by this my Father is glorified, that to bear much fruit, so you be my disciples. So, mti unajulikana na matunda. Mti huwezi jua mkorofia wakati mwingine kuidua haraka au kuijua haraka, kuitambua haraka na mwembe. So sana sana unautambua na matunda yake. So Christian wanajulikana mbingu by their fruits. Heaven know you by your fruits. Heaven haikujui na ile jina umepewa hapa. Kulingana na Biblia tunajulikana because the Bible say you shall know them by their fruits. You shall know them by their fruits. So heaven recognize you kulingana na matunda ile unazaa. Kama hauzai matunda, heaven cannot recognize you. Because the Bible says, if you abide in me. Na ukiangalia hapo inasema ya kwamba if anyone does not abide in me, he cast out. He cast out. So heaven haiwezi kukutabua. Haiwezi kujua wewe ni nani. Haiwezi kujua shida zako unless you bear fruits. So wakati Mkristo hazai matunda, ni gumu sana kutembelewa na Mungu. Ni gumu sana kuhisi nguvu za Roho Mtakatifu. Ni gumu sana miujiza na ishara kuwafuata. Kwa maana tunajua heaven inatujua. Wakati heaven wanakaa wanapanga mambo ya kila Mkristo, wanaipanga kulingana na matunda. Lakini kama hauzai matunda, ni gumu sana. Ni gumu sana. Maana maisha ya heaven na maisha ya ulimwengu huu tuko ni tofauti, watu wa Mungu. Age ya hapa, miaka yako hapa. Hapa ile tunaibanga happy birthday hapa, na ya mbingu ni tofauti. Na munielewe mzuri, ni tofauti. So kuna kuwaga na age mbili, ya hapa ulimwengu huyu tuko na katika ulimwengu wa kiroho. So pia hapa vile ulimwengu inatujua, nao mbingu inatujua Na matunda. So kama Mkristo hazai matunda, ni gumu sana kuweza kujulikana. So tusome Isaia ili muweze kuelewa vile ninasema, watu wa Mungu. Isaia chapter 5. Maana ukisoma John 15 utaona ya kwamba kuhusu the fruits, kukatwa, kukataliwa. Ukiangalia hapa Isaiah chapter 5 inasema hivi: "Now let me sing to my well beloved a song of my beloved regarding his vineyard. My well beloved has a vineyard on a very beautiful hill for lusciousness. A very beautiful hill." Chapter 2. "He dug it up and cleared out its stones and planted it with the choicest vine. Choicest vine. He built a tower in it, in midst, and also made a wine press in it. So he expected it to bring forth good grapes, but it brought forth wild grapes. And now, O inhabitants of Jerusalem and men of Judah, judge, please, between me and vineyard and my vineyard. What more could have been done to my vineyard than I have not done in it? Why then, when I expected it to bring forth good grapes, did it bring forth wild grapes? And now, please, tell me, tell you what I will do to my vineyard." Huyu ni mtu alikuwa na shamba ya mizabibu, na maandiko yanasema ya kwamba ilikuwa katika kwa mlima, ilikuwa pahali pazuri sana. Na huyu mtu alikuwa anatarajia izae matunda mazuri, na akasema alifanya kila kitu. He was invested in the land. Alikuwa amefanya kila kitu katika shamba hii yake. Na ukiangalia maandiko yanasema ya kwamba hii shamba ilikuwa katika mlima, on a very fruitful hill. Shamba vineyard ilikuwa kwa pahali palikuwa pazuri na zaa, na akasema akaishimba, akakilia kichaka, akalokota mawe na akaweza kuichagua ile mbegu mzuri ya mzabibu. Yes, na katika juu ya ile shamba akajenga mnara ili akiwa juu. So ilikuwa inaonyesha kwamba hii mnara ilikuwa imezungukwa na ukuta, ilikuwa na security, maana alijenga a tower. Na akasema ya kwamba kuna kitu kingine aliweza kuijenga, a wine press in it, ili alikuwa anatarajia mavuno mazuri, matunda mazuri. Lakini kitu ya kushangaa, anasema hii shamba nilifanya hiyo kazi yote, lakini hakuna kitu ilifanya iliniletea. Na anatuuliza hivi, kama ni wewe sasa umelima shamba, umeinvest, umeweka bolea, umeweka security, umeweka ukuta, umepanda mbegu mzuri, imepaliliwa maji, niambie kama ni wewe ungefanya nini?
Na tunaona haja iko hapo chini vile huyu mtu alisema. Jambo moja alisema hivi, kwa maana haikuzaa na ilikuwa nimeinvest, ataondoa ukuta. Watu wa Mungu, hiyo ndio Mungu hufanya. Remember, kupitia kwa Yesu Kristo, God invested so much in our lives. Mungu ameinvest kwako sana. Lakini wakati wote hauzai matunda. Na msikize hapa, Mungu huondoa ukuta. Ngai eheragia ruthingo. Sasa imagine umeokoka, hauzai matunda, tunda ya love, upendo, uvumilivu, utiifu, utakatifu. Wakati hauzai matunda, tumepewa mfano. Jambo la kwanza katika kitabu ya John 15 verse 5, cut off, cut off away, disconnected from God. Automatically wakati hauzai matunda unaondolewa. So Mungu anaondoa ukuta. Na ukisoma inasema hivi, I will take away its hedge and it shall be burned, and break down its walls, and it shall be trampled down. I will lay it waste. It shall not be pruned or done, but there shall come up briars and thorns. I will also command the clouds that they rain no rain on it. Na maandiko yanasema kwamba we are the host. We are God vineyard. We are God vineyard. Sasa imagine wakati wewe ni Mkristo ukaokoka, Mungu akainvest kwako, lakini wakati unakosa matunda Mtakatifu, tumeambia jambo la kwamba Mungu hufanya, Mungu huondoa ukuta. Ngai eheragia rũirigo. Disease, sickness, failure, fear inaweza kudominate in the life of believer. Ngai eheragia rũirigo. Na hakuna kitu hatari, watu wa Mungu, hakuna kitu ya huzuni na hatari wakati Mungu anaondoa rũirigo. Mnajua katika kitabu ya Job, yes, maana shetani alienda akaomba ruhusa na akaambia Mungu, umemzigira, ni umwakĩire rũirigo, ni umwakĩire rũirigo, siwezi mutasi kwa maana umemjengea ukuta. Naye Mungu akasema nitaondoa ukuta. Sasa niambie, Mungu aondoe ukuta juu ya maisha yako. Mungu aondolee watoto wako ukuta. Mungu aondolee jamii yako ukuta. Niambie, wakati wote hatuzai matunda. Akasema ataondoa. Ya pili akasema ya kwamba he will remove that, the tower, the security ataiondoa. Malaika wale wanakulinda. Maana wakati Mkristo anaokoka, anamfuata Yesu, anaanza kuzaa matunda, anapewa malaika ya kumlinda. Kuna malaika wa usiku na kuna malaika wa mchana. Na tukiingia mwaka mpya, ndio naambiaga nyinyi, usikubali kulala wakati unaingia mwaka mpya. Maana wale malaika wa 2024 wanaondolewa kulingana na ile changamoto za 2024.
Na 2025 unapewa malaika ya 2025, wale wataweza kupigana zile vita itakutana na wewe 2025. So hao malaika unapewa waweze kukulinda. So kuna malaika wa usiku na kuna malaika wa mchana wanayekulinda. Maana kuna malaika wanakutia moyo mchana, kuna malaika wanakulinda usiku pia kwa nyumba yako. Sasa niambie, wakati Mungu anaondoa hao security juu ya maisha yako, na mfano mnaona viongozi wetu, mtu akiondolewa security, mtu halali. What about when our maker? Wakati hauzai matunda, Mkristo Ngai eheragia rũirigo, the security, the wall of healing, wall of protection, wall of prosperity, wall of deliverance. When God removes a wall, very painful. When God removes the security, maana kila mtu ako na security. Psalms 91 ukisoma utaona kila mtu ako na security. Na the work of the angels ni kuleta nini? The message. They are the messengers. Na kuna wale wanakulinda. So hawa malaika wako, kuna wale wanakulinda na kuna wale wanatuma na messengers. Wale wa messenger wakituma wakute katika anga yako kuna vita, kuna vizuizi, wanaongea na malaika ule anakulinda, anatumwa katika ulimwengu wa kiroho aweze kukupigania ili waweze kuashiria baraka zako. So wakati Mkristo hana ulinzi inakuwa hatari sana. Kitabu ya Danieli, maandiko yanasema ya kwamba Danieli wakati alianza kuomba, siku ya kwanza jibu yake mbingu ikasikia na ikaashiriwa haja ya maombi yake ikaashiriwa. Lakini kwa siku 21 wakaizuia kule. So malaika wa Danieli akaweza kuripoti, ule alikuwa mpetua messenger, akaambia huyu wa Danieli, nimezuiliwa. So huyu akatumana katika mbingu, malaika wa vita wakaashiriwa, wakaanza kupigana. Ili Danieli akaweza kupokea ulinzi wake. So kila Mkristo anakuanga na malaika. Wakati anatembea anakuwa na malaika. Wakati amelala anakuwa na malaika. Wakati ameingia kwa matatu anakuwa na malaika. Na ndio wakati mwingi wale wanatuma kutoka ulimwengu wa giza wakuje waagushe gari, wakuje waweke kitu kwa barabara. Immediately ukiingia kwa matatu, pia hao wanaingia karibu na wewe, na wakiona kuna kitu kimewekwa kule kwa barabara, wanatoka wanaenda kuiondoa, na wale wote wako kwa matatu wanaokoka kwa ajili yako. Maana malaika wanatembea na kila mtu ako na wanamlinda, mbele na nyuma, kando, kote wanaenda pamoja na wewe. Lakini jiulize, wakati Mungu anatoa huyo mnara wa ulinzi kwa sababu hii ya kukosa kuzaa matunda, you are cut off, disconnected with our maker. You are now on your own. You are now on your own. No protection. So wakati Mkristo anakosa kuzaa matunda, maandiko yanasema ya kwamba Mungu huiashiria thorns, Mungu huiashiria snakes, those who are disease, sickness. Mungu anashiashiria, anagojea kama utarudi kwa njia zake, anagojea uendelee kuzaa matunda. Immediately unaenda ukigundua pali yuko, ukijielewa urudi kwanza kuzaa matunda, immediately hao malaika wanakurudishia. Maana kila shamba tunaona katika shamba la Edeni, bustani la Edeni, Immediately wakati Adamu na Eva walimwasi Mungu, malaika waliitwa. Maana hiyo shamba ilikuwa inalindwa, maana ilikuwa bustani inazaa matunda ya aina yote, lazima ingelindwa usiku na mchana. Lazima kungekuwa na malaika wanayolinda wa usiku na wa mchana. Immediately waliomwasi Mungu katika lile shamba la Edeni wakaondolewa, na hiyo shamba ikaweza kulindwa na malaika. Kama kuna kitu muhimu maisha ya Mkristo ni wakati Mkristo anazaa matunda Mtakatifu, maana matunda anaozaa, heaven ina value hawa watu sana, mbingu value hawa watu sana. Lakini immediately wanaokosa kuizaa, ruthingo rukeherio na thigari ikeherio. Na Mungu anaashiria Ngai akarekereria mĩigua, Ngai akarekereria nyoka, Ngai akarekereria nyamũ cia thĩ itawale familia yaku na nyumba yako. Na ukiangalia wakati mtu anakuwa Mkristo mzuri, a backslide, utaona tofauti. Akiwa Mkristo, especially wale wanatumika katika mwili wa Kristo, wakijishaganya kidogo, maana immediately wanaojishaganya kidogo, Roho Mtakatifu anaondoka haraka sana, anawasha huyo mtu. Maandiko yanasema ya kwamba shamba hiyo Mungu akaashiria nini? Thorns, mĩigua, stones. Stones were the obstacles. Stones were obstacles, vizuizi. Na ndio amesema ya kwamba hii shamba wakati nililima, nilianza nikaondoa nini? Stones. Those were the obstacles in lives. Mungu akaiondoa. Lakini wakati hauzai anaziashiria those obstacles. But it's my prayer that may God help us so that wakati wote tunazaa matunda, because benefit of fruitfulness life. Kusoma kitabu ya hiyo Yohana 15 hapo 5 kuendelea, tunaona faida moja ya kuzaa matunda is to bring glory to God. Faida moja ni kuleta utukufu kwa ufalme wa Mungu. Sasa niambie, wakati hauzai matunda, hauleti utukufu. Ukisoma hapo ndio maandiko inasema our Father to be glorified. So hauzai matunda, hauleti utukufu ufalme wa Mungu. So hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna pahali kwingine unapeleka utukufu. Kuna pahali unapeleka utukufu. Soma hapo inasema ya kwamba so that you may be my disciples. My disciples. Huwezi kuwa a disciple, a true disciple, kama hauzai matunda. The work of disciples ni gani? Witnessing Christ. So you cannot be a witness to a Christ mzuri, a disciple mzuri, kama hauzai matunda. So for you be able to witness Yesu Kristo to others, ili wengine waone yenyewe huyu anabea hii matunda. Maandiko imesema kwamba if you bear fruits, you be my disciples. So when a Christian bear fruits of love, kindness, forgiveness, you will attract others. Others will be attracted katika jamii ya Kristo. Wakati unazaa love, patience, kindness. That is because why? Wakati wote unapitia katika jangwa ya aina yoyote, na uwe na hii tunda ya uvumilivu. Uvumilivu. Waulize fulani, ni wewe? Kama ni mimi, singefuata huyo Mungu, singekaa kanisa.
Lakini uwe na hii tunda ya uvumilivu. Uvumilivu. You will attract others. You will encourage others. You will add more value in God's kingdom. You will add more value in God's kingdom. Na wewe mshahara yako, you cannot compare mshahara yako if you ukivumilia. Maana tuko ulimwengu, lazima tupitie hii mambo. Kuna wengine wanapitishwa kwa jangwa, kuliko wewe na uvumilivu wanarudi ulimwengu. Ani Wakristo wengine wanaenda kuombewa kwa waganga, wengine wanapelekwa kuombewa na watu wanaombeana. Kuliko kutafuta Mungu wanapelekwa kwa waganga. Kuliko kutafuta Mungu wanapitishwa kwa jangwa, uvumilivu, wanarudi ulimwengu. Wanafanya nini? Wanarudi ulimwengu. Hawa watu hawaadi value in God kingdom, wanatoa ulimwengu kingdom value. Na hawa ndio maandiko yamesema ya kwamba Mungu anawaashiria. Lakini hawa wamepita kwa jangwa kwa miaka mingi, kwa miezi mingi, kwa wiki nyingi, ukavumilia. Hiyo tunda ya uvumilivu, hiyo tunda inaonekana ya uvumilivu, Hiyo tunda inaonekana. Attract others in God's kingdom. Add value in God's kingdom. Nao niambie kama Job. Job alipitishwa kwa jangwa. Na akipitishwa kwa jangwa, immediately wakati aliwaombea maadui zake na marafiki zake, pia wakati amepitia kwa jangwa, anapiga magoti, anaomba. Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa 100% God and 100% man. Wakati alipitishwa kwa jangwa, aliwaombea, aliwaonyesha upendo. Father, forgive them, maana hawajui wanatenda nini. Add value in God's kingdom. So wakati wote unapitishwa katika hali gumu na unaendelea kuzaa matunda, unaendelea kumwamini Mungu, unaendelea kuonyesha wengine upendo, you add value. God also add you more angels to protect you. Ngai akuongagĩrĩra thigari, Ngai akuongagĩrĩra thigari cia gũkũrinda tuko na mũthenya. So naomba ya kwamba wakati mtu anapitia changamoto, usiwe mmoja wa wale wa kuvunja huyo mtu moyo. Maana kuna watu shetani anatumia wanaongea maneno ya kuvunja moyo. Maana wakati tulikuwa tunapitia katika jangwa miaka kadhaa, wengi na ni wa hapa, wengi walinivuja moyo. Wengi wanahubiri na mimi. Leo asubuhi nilipokuwa ninaomba hapa, Mungu alinikumbusha wengi walikuwa napeana, wanasema maneno ya kunivuja moyo, na nikasikia na masikio, lakini sikuacha kusema ndigatiga kuga wewe Ngai, ndigatiga kuga wewe Ngai. You remain my God, you remain my healer, you remain my giver, you remain my protector, because uliniumba ni kuabudu. Hiyo peke yake, naye Mungu anatukuzwa. Wakati Mungu anatukuzwa, what next? Ngai akagira mundu rũirigo, akaga rũirigo, agagwakĩra rũirigo, agakĩra ciana ciaku rũirigo, agakĩra wĩra wa moko maku rũirigo, kĩhiko gĩaku rũirigo, na Ngai ndangĩreka ũconoke ona rĩ. Mungu hawezi ruhusu uhaibike. Haijalishi changamoto, watu wa Mungu, haijalishi uchumi, haijalishi iwe namna gani. Lakini jambo moja ninajua ya kwamba Ngai ndakarega ndagetĩkĩra mũndũ wake aconoke. Na Daudi akasema, nilikuwa mdogo, sasa mimi ni mzee, na sijawahi ona mwenye haki, watoto wa wenye haki wakiteseka, kana ikihoya irio cia gĩta gĩa kũrĩa. We need people of God. Remember, wale watu tulisikia kwa Biblia ni watu hawakuwa na jina, ni watu hawakuwa wanapendeka, Akina Rahab, akina Ruthu, akina mama Msamaria, akina yule mama alikuwa na mwaga damu miaka 12. Hawa watu si watu walikuwa na jina. Akina kipofu Bartimayo, hawa watu hawakuwa na jina, lakini watu tunasoma kwa Biblia, wale waliweza kupata ulinzi wao, wale Mungu aliweza kupigania, wale Mungu alienda mbele yao, wale Mungu alitetea, ni wale waliweza kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Hao ndio Mungu alipigania. Hao ndio Mungu alihakikisha ya kwamba atatembea pamoja na wao. Hao ndio Mungu aliinua. Hao ndio Mungu alienda mbele yao. Hao ndio Mungu aliwatengenezea jina. So people of God, yes, glorify God wakati unazaa matunda, attracting others. Ingine personal growth. Wakati unazaa matunda is ingine ni ya wewe mwenyewe, is a part of what? Of a personal growth. So because naona waimbaji wamekuja na sikuwa nimesoma hiyo Isaiah 5 verse 1. But I believe next Sunday tutaiona kuhusu that story, naitaga prophetic story. Tunaona ya kwamba kuna mambo imefishua. That prophetic story in the book of Isaiah chapter 5 is a prophetic story. Na kuna mambo tunaona ya kwamba imefishua. Jambo moja imefishua is a supernatural laws of fruitfulness. Kuna supernatural, kuna sheria ya kiungu, kuna sheria sio ya kawaida. Tunaona ya kwamba wakati mtu anayezaa matunda, kuna mambo tunaiona ya kwamba faida katika hiyo, tukisoma tutakuja kuiona katika God willing next Sunday kuhusu the supernatural law of fencing inamaanisha nini. So wakati wote mtu anaoanza kuzaa matunda, kuna a fence, kuna ukuta, a supernatural fence allowed your family, allowed your life, allowed your children. Na utajua kujua ya kwamba kuna supernatural fence, maana ukiangalia wakati ulizaliwa, mlizaliwa na wengi, wengi wakakufa long time ago, wengi wakaingia hospitali hawakumaliza, lakini Mungu aliweza kukulinda na kukujengea ukuta wewe. Kakumbuka kuna wengi walikufa na accident, wengi walikufa na accidents. Siku moja mimi tukiwa na mke wangu tulipata accident. Yes, wakati tulioana tukapata accident tukitoka Nairobi na gari ikaisha. Kwanza gari iliturusha mpaka kwa shamba, tulijikuta tukiwa kwa shamba tumekaa chini na gari imeisha. So kwa nini Mungu alitulinda? Kwa maana Mungu alikuwa anataka ya kwamba tuzae matunda. Hiyo ndio ile ukuta ninasema ya kwamba kila Mkristo kuna ukuta Mungu wakati uliokoka na ulizaliwa, kuna ukuta Mungu alikuwekea ili uweze kuzaa matunda. Na hiyo ukuta ndio Mungu anauondoa wakati hauzai matunda. Na inakuwa painful wakati hauzai matunda, maana hiyo ukuta Mungu anauondoa. So naomba ya kwamba next time, God willing, tutakuja kuiona the supernatural laws ya fencing, the meaning of fencing, the meaning of hiyo ulinzi au Mungu ameweka security, hiyo mnara Mungu amejenga, tutakuja kuiona inamaanisha namna gani. Tutakuja kuona tena kuhusu hiyo thorns Mungu anaashiria. Tutakuja kuona the meaning of stones, mawe juu ya maisha ya Mkristo. Nikasema ya kwamba hiyo ni those vizuizi zimewekwa. So kuna vizuizi katika jamii, kuna vizuizi pia pahali maybe tunaoleka au tunaoa, Hali tumezaliwa kuna vizuizi zimewekwa. Inamaanisha nini katika ulimwengu wa kiroho? Na hiyo vizuizi unakuta vizuizi zingine zinaondolewa, si maombi, inataka tu kuzaa matunda. Kuzaa tu matunda, hiyo kizuizi kinaondoka. So Mungu atusaidie watu wa Mungu, tuweze watu wa